Kuna
So mimi mahali napelekanga, mimi niko na mtu wangu daktari, anatumia mitishamba. Anatumia mitishamba.
Peke yake na kila kitu itakuwa sawa.
Anatumia mitishamba. Kila kitu itakuwa sawa.
Na si tuende hata saa hii, kwa sababu sasa mi naona tunapoteza muda na mi watoto
Juki. Johncena, utanipeleka?
We, mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa niko na Aleko Boxa, mtu mbadi, Mnyamwezi, na mwenye kunyuma ya kamera mtu mbadi. Mtu mbadi unaitwa nani?
Mtu mbadi la Manaika.
Lamonike. Make sure ume YouTube yake usubscribe. Aleko Boxa you subscribe, au sio?
Au sio?
Sasa mnaona niko na mgeni kando kando yenu, hajaonekana kwa YouTube lakini anataka usaidizi. Yes, hajaonekana kwa YouTube yangu lakini ameonekana kwa YouTube za watu wengine. Mahali ameonekana onekana, sitaki kutaja hapa. Eh? Sitaki kuweka kwa watu wengine, lakini mnajua, mnamjua. Angalia sura vizuri. Angalia sura vizuri.
Zoom yeah.
Eh? Angalia smile, mtamjua.
Ah.
Ni huyo sasa. Unaitwa mama nani? Madam
Mi naitwa Joyce Kariuki.
Joyce Kariuki.
Yes. Yeah.
Unataka tukusaidiaje? Umenitafuta sana.
Mi nimekutafuta kwa ajili niko na shida moja, mbili. Yes. Jana kusema ukweli nilipigiwa simu na niko na watoto watatu na watoto wawili wadogo walikuwa wamechukuliwa na mmoja wa wanafamilia na wako na kitu kama siku 12 hivi akiishi na wao, lakini mmoja wa familia ndiye alikuwa ananiangalilia hao watoto kwa sababu tulikuwa tumekosana na mzee kidogo, na kwa sasa hatuko na yeye, so hata mahali niko nimepatiwa tu mahali pa kuishi.
Nani? Huyo mwenye ulipea?
Na mama mmoja rafiki yangu tulikuwa tunasoma na yeye kitambo, na yeye ndiye ameweza kunipatia makao, lakini hakunichukua pamoja na watoto, hapana. Sasa kitu ambacho kimefanya nikuje ni kuone ni kuhusu hawa watoto. Watoto wangu nilipigiwa jana simu nikaambiwa, nikaulizwa kwanza, "Joyce, ni wewe umekujia watoto? Kwa sababu hatuwaoni huku." Nikawaambia hapana, mimi sijakujia watoto kwa sababu bado sina ile nguvu ya kuishi na watoto wangu, kwa sababu hata mahali pa kuishi nimeazimwa tu, nimeazimwa. So vile waliniambia hivyo nilishtuka, na wakaniambia wamewatafuta na hawawaoni. So watoto wangu walitoweka. Watoto wangapi? Wawili.
Umesema ulipigiwa?
Nilipigiwa simu jana.
Na nikuulize, labda umereport maybe kwa police station nini nini kitu kama hiyo, umepost mahali.
Nimetembea, nimeenda kwa chief, nimetembea kwa police station,
Ushachukua nini, ushaandikisha?
nimeandikisha pia, ni OB nimepewa iko hapa, na bado watoto hawajapatikana. Sasa sijui mimi itakuwaje kwa sababu hao ndio walikuwa my everything. Sina kitu ingine haki.
Kwa hivyo polisi umesaidika?
Polisi nimeandikisha tu, sijasaidika.
Hawajafuatilia bado.
Bado hawajafuatilia.
Kwa nini?
Sijui hapo ndio sasa sijajua. Lakini kuandikisha
Unajua sasa kazi ya serikali unaenda polepole, sijui uchunguzi nini nini hiyo. Itachukua muda pia.
Lakini sina amani. Sina amani kwa sababu sijui ni nani huyo anaweza kuwa amechukua watoto wangu na sijui amewachukua kwa nia gani.
Na nini, kuna video ndiona ukisema watoto wako wamepotea, si ndio ulituonesha ile yenye alikuwa ametuonyesha iko kwa YouTube yako?
Kwa YouTube.
Watoto yes, kwa Joyce Kariuki, najiita hivyo kwa YouTube Joyce Kariuki.
Kwa Joyce Kariuki kwa YouTube yako, yeah. Yeah. So kama unataka kujua hii story yake, search Joyce Kariuki. Kuna unamjua hii sura ni mama nani, mama fulani, na babaka alikuwa anaitwa baba nani, unaona? Yeah?
Wakakosana.
Wakakosana. Si ndio?
Tulikosana na nikaweza kumwacha.
Hii sura mnaijua? Hii sura wanaijua, si ndio?
Wanaijua.
Kwa hivyo alituambia hajapata usaidizi wowote, si ndio? Na akaniambia anataka kuongea na Aleko kama anaweza msaidia. Aleko ndio huyu. Sasa naomba muongee na yeye.
Unajua nimekuwa nikiona
Mshike hivi, ongea na yeye.
huyu mwenzangu anaitwa Aleko, nimekuwa nikimuona akisaidia watu na nikaulizia namba nikaweza kuipata.
Aleko Boxa.
Na sasa vile nimempata Si ni vizuri tuongee?
Sasa ongea na yeye.
Sasa unajua mimi nasaidia watu njia zote yani.
Ongea na yeye.
Shida zote as long as mimi naweza ifanya. Mimi naweza fanya. Sasa angalau njia yangu yenye natumia ni quite unique. Sijui kama utaipenda.
Ni unique yani kiaje? Yani unajua jambo la kupoteza mtoto sio jambo ndogo. Sio jambo ndogo. Hata heri upoteze shamba lakini usipoteze nini? Mtoto.
Usipoteze mtoto.
Mtoto ni kitu ya maana ndani ya familia. Mtoto ni kitu ya maana. Kwanza kama mimi watoto ndio walikuwa kitu ya
Yaani ukiamka unafikiria watoto.
nafikiria kuhusu watoto wangu. Ni vile tu vile nimewaambia sikuwa na nini, sina uwezo na malazi ni kupewa, chakula ni kupewa, yani kila kitu ni kupewa.
Uko na uwezo, ungeenda nao wote huko.
Unaona? Sasa vile walinipigia simu wakasema watoto wametoweka, mimi sina amani. In fact sijakula, nimeshinda tu hivyo nikirandaranda nikizunguka.
Najua appetite mpaka itaisha, hata ukiekewa hapo sasa huwezi kula.
Siwezi. Mimi hata ninashindwa sasa nitaanzia wapi na nitafanyaje? Juu nimeenda kwa police station hawajanisaidia, ni kuandikisha tu. Unaona? Kwa chief pia ni hivyo hivyo tu nimeandikisha. Hakuna kitu kingine nimefanya. Na kutembea tembea huko kwa majirani. Sasa wananiambia watoto watapatikana, nisikuwe na wasiwasi. Kwa nini sitakuwa na wasiwasi kupoteza watoto?
So kusema kweli mimi
Sasa unaweza nisaidia aje?
kuna watu wengi wamekuja alafu unaona umekubali kuweka kwa kamera.
Na
Kuna watu wengi wengi Johncena kama unaonaga nimewasaidia, lakini sasa watakiki kamera. Kuna mahali nawapelekaga wanasuluhisha mambo yanafanya, like shida zao zinasuluhisha huko. Kuna watu wamepoteza pesa, labda unaona maybe ulikoniwa, wamekuja, tunaenda nawapeleka pale, pesa zinarudi, lakini zinarudi kwa njia tofauti tofauti, unaona. So, as long as hiyo pesa imerudi.
Imerudi.
Sasa hiyo ya watoto I'm very sure itafanikiwa.
Sasa kabisa kabisa nitasaidika.
Itasaidika. I'm very sure itafaidika.
Na hakuna kitu nitaitishwa ama kuna mikakati gani nafaa kufuata ama kuna
So mimi mahali napelekanga, mimi niko na mtu wangu daktari anatumia mitishamba. Anatumia mitishamba.
Peke yake.
Anatumia mitishamba.
Na kila kitu itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Na si tuende hata saa hii kwa sababu sasa mi naona tunapoteza muda.
Juki.
Na mi watoto
Johncena utanipeleka?
We itabidi umpeleke, kuna sehemu nataka kukimbia. Nataka kufika kwa Madam Rose.
Unajua ni muda mrefu hatujaenda bro. Wewe unaniepa epa baba, mimi ndo naenda peke yangu.
Na Madam Rose si ulikuwa umeona pia na huyu ndiye anajaribu kumsaidia. Ulikuwa ndio ndiye anamsaidia na ni Aleko ndio anaitwa anamsaidia Madam Rose. Alikuwa ameibiwa pesa zake akiwa Qatar, alikuwa anatumia mume wake pesa. Mume wake akurudisha pesa akawa amepea mademu wengine tofauti, akamnunulia gari, shamba akaandika, akaandikisha majina ya msichana mwingine. Sasa Aleko anajaribu kumsaidia.
Na amefanikiwa ama ndio mko kwa process?
Mahali tumefika imebaki kidogo sana.
Kidogo.
Like kila kitu iko.
Lakini kuna watu walimekula nyasi, ametumia watu kunguni, majeneza anatumia watu.
Wa?
Lakini daktari ni daktari wa mitishamba tu, hana shida.
Ni miti shamba tu, hata si mganga, ni daktari.
Si mganga, daktari.
Akina na si
Daktari mkuu yani, daktari mkuu wa Aleko.
mimi sina shida na ati nini ama nini. Mi borako tu watoto wangu wapatikane.
Kabisa.
Mimi ni hao tu, mimi sina kitu kusema ukweli.
Mimi as long as uko ready, mimi sina shida.
Huyo daktari wake hata ukiongea naye vizuri anakufanyia malipo baadaye.
Mimi niko ready.
Ni huyu Aleko tu.
Bora ukipatikana wewe chini utajisikia kumpatia.
Kwa sababu sasa mimi hata sijajua shida ni nini. Sijui nimekosea nani. Sijui inaweza kuwa labda ni baba yao amechukua hao watoto.
Ama ni baba, mimi nashuku baba watoto amechukua ama akalipa mtu akaenda akachukua. Si ni
Hao aje na ni wao watoto tulikuwa tumewaficha.
baba mtoto kwa ni wapi?
Hata tusiongee maneno ya baba ya mtoto. Hiyo tulikosana na simtaki. Mimi sasa nataka tu tuongelele kuhusu watoto.
Lakini namjua. Niliona hiyo namjua huyo.
Watoto tu ndio niko na shida na watoto. Hakuna kitu kingine niko na shida nayo, ni watoto tu.
Si ni Steve?
Na kama
Namjua tu, ni Steve.
Mama, sasa okay, unajua sasa, unajua acha nikwambie.
Si ni Steve? Hata utaki kusikia majina.
Mimi sitaki kusikia hizo majina, lakini
Anaitwa Steve. Mimi namjua. Nitaonyesha leo, nitakuonyesha picha yake. Nitakupea picha.
Haina shida.
Mi ni watoto tu niko na haja na wao. Mi wakipatikana ni washike tu hivi wakuwe karibu na mimi.
Haina shida.
Hiyo mi nitashukuru, lakini mimi sitaki maneno ya tia mzee nini.
Hiyo tu.
Na ni Johncena, si ungenipeleka ningekuwa rahisi, unajua tukikuwa watatu hivi, unajua si unajua tunapita ni tunaenda ni msitu msitu kidogo.
Mimi
Na sasa lazima mpande gari.
Si utupeleke tu.
Lazima mpande gari.
Yaani wewe una huruma haki Johncena, hata wewe. Huwezi kuwa na huruma na mimi.
Gari acha niangalie kama fair.
Kupoteza watoto. Unajua leo ni mimi na labda wewe ni kesho.
Uko na pesa? Ama ni labda ni upe tu, mimi nitakuwa support.
Just hizi pesa. Sasa feki mazee ni chwani tu iko hapa.
Check, utanirudishia tu. Na kusupport mimi utanirudishia.
Aki asanti, asanti.
Utapandia gari.
Asanti.
Msaidie tu. Yaani unajua kupoteza watoto ni kitu mbaya.
Asanti kama tunaweza pata hao watoto jamani, mi naweza shukuru.
Mimi nashukuru itatufikisha. Itatufikisha.
Kupoteza watoto wanawa.
Najua mnaweza chukua kama wana wa kufika.
So wewe tulia, usijali. Alafu pia tumeshukuru like ulikuwa unataka story kwa kamera, like umekubali tu record ndo tu step by step, ndo hata kama labda kuna mtu pia ana shida.
Ndio wale wengine ionekane kweli watoto wamepotea na huko, unaona? Ama watu wakule nyasi aleko.
Wewe unaweza taka mwenye amebeba akule nyasi.
Akule nyasi atumie kunguni ama abebe majeneza usiku.
Wewe chaguo ni lako sasa. Mwenye ameiba.
Okay.
Ama bora watoto wamepatikana.
Kwa sababu bora watoto wakipatikana ni sawa, wasipopatikana ndio tunaweza jua ni nini ingine tunaweza fanya kusudi watoto wangu wapatikane. Mi sina shida, mi bora kwa watoto wangu tu. Mi haja yangu ni watoto. Ai, haja yangu ni watoto.
Mi kazi yangu saizi, kazi yangu ni kusolve tu vitu. Yaani kama una shida hivi, as long as inaweza solve, inaweza solvika, mi haina shida. Mi kazi yangu ni kupeleka watu sasa. Although ni msitu msitu kidogo inakopesha nini nini, unaenda huko ndani, kuna wanyama wanyama huko ndani.
Kama atanisaidia mimi sina shida. Mi kama atanisaidia nipate tu watoto. Haja yangu ni watoto. Mi sina haja na kitu ingine. Watoto tu.
Inauma sana yani.
Watoto. Hao ndio kila kitu yangu. Sina kitu. Sina kitu kabisa, sina kitu.
Wewe tulia tu, wewe tulia. Wacha sisi tukitoka hapa saa hizi, tunaenda tutachukua gari. Nitakupeleka huko.
Mimi nataka kufika kwa Madam Rose, ama mkimaliza simkuje kwa Madam Rose direct, itakuwa usiku. Mtafika kweli?
Madam Rose.
Umuonyeshe at least wajuane na Madam Rose.
Lakini masaa bado, acha nitamfikishia tu hivi. Acha tutakupata huko basi. Tutakupata huko. Acha nimpeleke saa hii. Juu unaona masaa bado.
Sawa. Panga venye mtafanya nyinyi kando ya kamera, unajua vitu zingine si lazima mtangaze pia.
Tena tena si mbali.
Watapatikana watoto wangu jamani.
Usijali, watoto watakuwa.
Unajua, hao ndio everything ati.
Johncena, sita nini? Nikitoka nitakwambia.
Utaniambia tu bro. Nitakuja kwa Madam Rose kidogo.
Sasa. Tena nipeleke huyu.
Sawa, mambo vipi? Make sure umesubscribe. Alafu kama unahitaji kunipigia 0704 315 459, hata usinipigie. Tuma message kwa WhatsApp. Make sure umesubscribe kwa hii channel ya Johncena Silver na mwenye ako nyuma ya kamera la Monarch TV. Enda muweze kusubscribe. Alafu The Silver Family. Search The Silver Family. Subscribe. Thank you.